Video ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide Waah ni video ambayo tulizungumza before kwamba imekuja na spidi moja hatari sana, kwa maana ya namba ya views huko YouTube imekuwa ikikimbia sana.
Yep.
Kwanza imefikisha mwanzoni kabisa nakumbuka ilifikisha views 100,000 ndani ya dakika 48, which ni kitu ambacho sio rahisi sana, na naweza kusema pengine watu wengi walishaanza kuona itafanya vizuri tangu tu ilivyotoka. Maybe kutokana na kwamba watu walikuwa wanaisubiri sana kwa hamu, inaweza kuwa ni sababu ambayo imefanya video hii iweze kufanya vizuri. Sasa imeweza kuweka rekodi nyingine mpya, na hii ni mara ya kwanza Diamond mwenyewe anaweza kusema anavunja rekodi yake kwa kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8. Unakumbuka rekodi zilizopita kwa ilikuwa ni Kanyaga pamoja na Gere ambayo ameshirikishwa na Tanasha.
Mm. Gere, yeah. Mm.
Zile zilifikisha views milioni 1 chini ya masaa 13.
Yeah.
So hii imepiga views milioni 1 ndani ya masaa 8. Can you imagine?
Hizo ni rekodi ambazo anaweka na kuvunja mwenyewe.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo kama unavyosema watu wengi walikuwa wanaisubiria sana kwa hamu hii video, na utaelewa kabisa hata ukipitia comment nyingi za watu pale, wengi ni pia raia kutoka nje sana, umeona?
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo watu wengi pande nyingi wameielewa.
So nguvu ya Mopao imeonekana pia hapa.
Yeah, of course, kama tunavyosema, unajua ukiangalia ngoma ambazo Mondi ameimba na wasanii kutokea Kongo zimefanya vizuri sana.
Mm. Yeah.
So pengine pia yeah.
By the way tulikuwa tunaangalia ya ile Yope remix eh.
Yeah.
Ina zaidi ya views milioni 120 na kitu asubuhi tulikuwa tunaangalia.
So speed yake ile.
Yeah.
So wamekuwa na bahati sana wasanii wa Kongo, unajua.
Mhm.
Kwa hiyo ngoma nyingi sana, hata hii Inama vile vile ilifanya vizuri, umeona kwa ukubwa ule. Nahisi amekuwa na jicho la biashara, umeona kwamba nikitumia wasanii fulani ni rahisi pia hata kazi yake kusogea mbele.
Mhm.
So yeah.
Wakongomani wengi sana ambao wanaishambulia hii ngoma.
Alafu Kongo ni kubwa, ni nchi ambayo pia ina watu wengi vile vile.
Yeah.
So baada ya kumuona Koffi yupo ndani mule, inapelekea pia kazi kusogea, kwa sababu lazima waangalie pia biashara ya muziki na sehemu husika.
Mhm. Sawa, sasa tulikuwa tunazungumza pia kwamba ilikuwa imechelewa kuingia trending. Sasa hivi ipo namba 3. Of course najua itafika namba 1 muda sio mrefu, kwa sababu namba 1 bado yuko Rayvanny na Zuchu na ngoma yao ya namba 1. Namba 2 ipo audio sasa ya Waah, alafu namba 3 ndo video.
Wow, yeah.
So kwa speed hii maybe inaweza kafika nambari 1 muda sio mrefu.
Yeah.
So ndo hivyo, record ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8 East Africa hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Mm.
Yeye ndo wa kwanza anafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo najua hata yeye mwenyewe alikuwa anaisubiri kwa hamu, kwa sababu niliona wakati ambapo amefikisha views 500,000 ndani ya masaa 4, alishare, alitengeneza kama video hivi akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram akiwashukuru watu kwanza kwa kumpa hiyo nusu milioni ndani ya masaa hayo machache.
Mm. Ya mwenyewe
Umeona? So ni video ambayo aliweka, alafu kwenye caption akaandika "Thank you so much for the 500K", kwa maana ya 500,000 views on YouTube within 4 hours.
nafikiri yeah. Mm.
It means a lot to me. #Waah featuring Koffi Olomide, link in my bio.
Nafikiri yeye pia kwa upande wake haya mapokeo makubwa yamemshangaza na kumfurahisha, kwa sababu amekuwa mara kwa mara anaposti kwamba amefikisha labda views 100,000 ndani ya masaa dakika 48, akaposti pia kuwapa taarifa na kuwashukuru.
Mhm.
Kwa hiyo kwa upande wake pia utaelewa kwamba mapokeo haya makubwa ya hii ngoma yeye pia ameyapenda. Na umezungumzia ngoma ya Kanyaga ambayo pia ilifanya makubwa, lakini pia Gere.
Yeah.
Lakini right now Kanyaga ina mwaka mmoja, views ni milioni 14 YouTube.
Mhm. Ilikuja kama ikastuck hivi.
Yeah, kama imesimama. Lakini pia ukiangalia Gere ndio kidogo imetembea tembea, ina miezi 9, ina views milioni 21.
Mhm.
Kwa hiyo kidogo Gere imetembea tembea.
Unafikiri labda Diamond alitabiri kwa sababu angalia the way ambavyo alivyomtreat kwanza Koffi, kumsafirisha kumleta Tanzania.
Mm. Mm.
The way ambavyo aliifanya fanya imekuwa katika ukubwa fulani. Just tu ni ngoma, sio show. Unajua tumezoea kuwapokea wasanii airport kama vile wakiwa labda wanakuja kufanya show, kunakuwa kuna hiyo promo kubwa.
Yeah.
Lakini angalia uzito ambao waliwekeza kwenye collab hii, kumsafirisha Koffi, kumleta hapa kwa siku kadhaa, wa shoot video Tanzania.
Mm.
Unahisi labda alitabiri, maybe alikuwa anajua impact yake?
Yeah, kwa sababu unajua mara nyingi Mondi kama akiona sehemu kuna biashara au kwamba kuna kitu, utamwona anaweka nguvu yake nyingi, umeona, kwa asilimia kubwa.
Mhm.
Mfano mzuri tunaona Yope alivyoitafuta remix ile kwa asilimia kubwa, unaelewa jinsi ngoma ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo alishaangalia, na kama unakumbuka alishasema mziki wa Tanzania anaujua.
Mhm.
So ni mtu ambaye tayari ameshaelewa mashabiki wanataka nini na mziki wa sasa hivi unataka nini. Na akiangalia ngoma jinsi ilivyo, alishaona kabisa kuna anaona kabisa kuna dalili za kufanya vizuri katika hii ngoma. Ndio maana pia akaona kuna haja ya kufanya mapokezi makubwa sana, umeona, isiwe tu kitoto. Na alisema kwamba Umeona kuna haja ya kufanya siri, japo ilikuwa ni ghafla Koffi amekuja Bongo, lakini akaona hakuna haja sasa ya kufanya kimya kimya, acha tu tuiweke wazi. Wakaenda pale airport wakampokea, na tunaona na hisi mapokeo pia yamechangia kwamba ameenda, yeah, kwamba bwana hii issue sio ya kitoto, so twende wote tukamchukue mzee, umeona tufanye kazi.
Kutengeneza uzito. Yeah.
Na unaona kabisa mapokeo yale yameandaa watu, na nimegundua kwamba katika mziki pia kuna haja ya kuandaa watu. Umeona, japo unaweza ukawaandaa afu kafanya ushubwada ikala kwako, unajua, lakini kwa Mondi ni mtu ambaye yeah, alishajua kwamba tuwaandae kidogo raia, watu wakawa tayari kupokea ngoma.
Lakini unajua ni master hii biashara, anaijua biashara yeah.
Angalia audio ilivyotoka, mapokeo yake yamekuwa makubwa.
Yeah, audio mpaka sasa hivi ina views milioni 2.3 ndani ya siku 5, which sio kitu kidogo sana kwa audio, unanipata vizuri.
Umeona sasa?
Lakini nakumbuka alikuwa anafanya interview siku ile Wasafi, akawa anasema kwamba kikubwa ambacho kinamsukuma kuwashirikisha wasanii wa Kongo, anaelewa nguvu ya upande ule.
Yeah, sure.
Kitu ambacho wasanii wengi wa West Africa especially Nigeria ambao tunafahamu wamekuwa wakitake over hata kwenye nchi za Afrika Mashariki na sehemu nyingine, imekuwa kidogo ngumu sana kwa mujibu wa maneno yake kukubalika Kongo, unanipata vizuri. So anasema kwamba anaamini ile jamii kule kama akiweza kuishika vizuri itakuwa ina impact vile vile kwenye career yake kiujumla na muziki wake, kwa sababu mfano mzuri tumezungumza kolabo zake ambazo alizifanya.
Yeah, kweli.
Bahati mbaya kufanya video na Papa Wemba, bonge moja ya ngoma ambayo kwangu mimi ni ngoma miongoni mwa ngoma kali sana kutoka kwake.
Yeah, ile mzee. Yeah, Mole kaimba sana.
Yeah. Lakini akaja akafanya na Inos ambayo ina views nyingi sana.
Yeah.
Ukiacha hapo ana ngoma na Fally nayo ambayo imefanya vizuri.
Pale inama.
So leo tena amekuja kufanya kazi na Koffi Olomide. So maybe plani zake zinaenda sawa. Yani kama ni biashara ambavyo alitarget, malengo yake ama mipango yake imeenda sawa kabisa, kuonekana kwamba power ya Wakongo ama nguvu ya kuwashirikisha wasanii kutoka Kongo inaonekana pia. So wakijoin forces, kama unakumbuka Koffi ile siku anafika akasema mimi ni king, lakini I mean, alisema alikuwa anamuita Diamond King. Diamond akaikataa akasema no, mimi ni Prince.
Yeah. Prince.
Alafu Mopao ndo king. So Prince na King wamekutana na hii ndo impact.
Yeah. Unajua, nimegundua kitu kimoja, msanii lazima uwe mjanja na uangalie kwamba pengine nikifanya ngoma na mtu wa sehemu fulani itakuwaje. So kwa upande wa Mondi ameshagundua kabisa nikifanya kazi na wasanii wa Kongo inakuwa ni ina ukubwa sana. Mfano mzuri Wilpo. Wilpo kuna wakati hapa TZ alikuwa kauki, unajua. Kafanya kazi na Rayvanny, umeona Nandy mbili zile na zilikuwa kubwa zote.
Nandi mbili kwanza. Yeah.
So msanii inabidi uwe mjanja tu uone kwamba mimi soko langu nikilipeleka sehemu fulani wakati fulani inakuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwa Chibu naona amefanikiwa sana hilo. Umeona?
Yeah, that's right. Ngoma kama tulivyokueleza masaa 8 imeweza kufikisha views milioni 1 ikiwa na trend nambari 3. Tunajua itasogea mpaka namba 1 kwa sababu kuna hiyo dalili kutokana na hii speed. Lakini nilikuwa naangalia comments zaidi ya 12,000 mpaka sasa hivi ndani ya hayo masaa 8.
Ndani ya masaa 8 mzee, sio mchezo.
Yeah. So tuambie vile vile umeonaje hii video ama unadhani ni kitu gani ambacho kimeifanya Waah ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide iweze kufanya balaa hili, kwa maana ya kuvunja rekodi zake zote Diamond, rekodi ya Kanyaga pamoja na Gere ambayo alishirikishwa na Tanasha.
Gere.
Share kwenye sehemu ya comments.
So Tanasha pia yupo katika historia hiyo sasa.
Yeah, yupo eh.
Eh?
Sasa hivi hayupo tena. Sasa
Yani kwamba ukiacha hii wa zile mbili na Kanyaga na Gere anaingia.
Yeah, zile zilikuwa ni kama tie zilifungana.
Tujiulize sasa ndani ya masaa 8 amevunja rekodi yake mwenyewe. So inawezekana tukashuhudia ngoma zijazo kwa wasanii wengine au yeye mwenyewe pia chini ya masaa 8, either masaa 6, masaa 5,
Maybe. Ni ngumu sana hiyo. Kufikisha views milioni ndani ya masaa 8. Ina maana anayekuja afikishe chini ya 8 ambayo ni 7.
masaa 7, yeah. Kwa hiyo tutegemee inaweza katokea.
You never know, unajua bwana muziki au sio? Kwa hiyo watu wanafanya ngoma kali kila siku. Unaweza kushangaa mtu fulani tu ajulikani kutoka sehemu nyingine kapiga views milioni 1.
Mwanangu Sandungo, na mwanangu yuko Tanga, anaitwa Sandungo. Kwa hiyo tunamuandaa kidogo, anaweza akaja akafanya makubwa.
Anyway, tuambie mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.